Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BLLION, unaambiwa kauli ya P-Funk Majani ndo habari ya mjini sasa hivi. Yaani kila mwana HAS-BLLION anasubiri kusikia kauli ya P-Funk Majani itakuwa ni ipi. Mwanzoni tuliona kuna picha tu, ilikuwa ni picha tu mwana HAS-BLLION, picha tu. Mwanzoni tuliweza kuiona picha ambayo iliweza kupostiwa kwenye akaunti ya Diamond Platnumz, na ilikuwa ni picha ambayo ilikuwa inamuonesha mtoto wa P-Funk Majani. Diamond hakumkumbatia, Diamond hakumbusu, Diamond hakumshika popote, aliposti tu picha, na mara baada ya kuiposti picha moto ukawa umewaka. Yaani ilikuwa ni noma sana. Sasa unaambiwa leo kwa hiki ambacho kimejitokeza cha RAYVANY kuonekana kabisa ana mchumchum. Ana mchumchum. P-Funk Majani, watu wanahisi moto utawaka maradufu.
Unahisi labda ni kwa nini P-Funk anaonekana mkorofi?
Analinda mali yake.
Hata kama sio swala la mtoto, lakini kikawaida kawaida.
Ni kwa sababu ni mtu ambaye ana maadili ambayo yeye binafsi anayasimamia. Kwa sababu nakumbuka mwanzoni wakati video inatoka, I mean picha inatoka ya kwanza kabisa ya Diamond Platnumz kumposti, P-Funk Majani alifuatwa sana, akazungumza sana, akareact sana.
Lakini ni si, lakini si alisema ya kwamba mtoto wake ni nani anapenda kuwa modo na alimuomba.
Kwa hiyo alikuwa anakataa kile kitu.
Kwa hiyo Diamond mpaka kufanya vile aliombwa jamani.
Lakini reaction yake ilikuwa ni kubwa.
Tuwe tunaweka vitu, watu wadau siku zote lazima wananili.
Nakumbuka reaction ilikuwa ni kubwa. Na unajua shida ni kwamba P-Funk Majani alifanya exclusive interview, akawa anazungumzia kumlaumu sana mama yake na Kajala, I mean na Paula ambaye ni Kajala.
Na akasema sasa mamake Paula hahusiani na yule,
Hahusiani kivipi unajaribu kumaanisha?
hahusiani na Patricia.
Hahusiani naye kivipi?
Mama wawili, kila mtu na mama yake.
Yeah, I mean alikuwa, yes, alikuwa
Patricia ana mama yake, Paula ana mama yake.
anamzungumzia mama yake na Patricia, not Kajala by the way. Alikuwa anazungumzia kwa kumlaumu ya kwamba anamruhusu mtoto kuwa mtu wa mitandao sana, maadili yake hiki na hiki, akawa amezungumza mambo mengi sana. Lakini pia alishawahi kuja kuzungumzia issue pia ya upande wa Paula kwamba ni sehemu ya watu ambao mama anawa expose sana kwenye mitandao ya kijamii na huwa hapendi sana. Unajua? So ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Sasa Mwana HAS-BLLION ni kwamba karibia kila mwana HAS-BLLION anategemea kusikia kauli ambayo P-Funk Majani ataizungumzia. Atazungumza nini? Lakini pia ni nini ambacho kinaendelea. Sasa Idris Sultani.
Lakini wapo, yes, nitaka kusema wapo wawakilishi wa P-Funk ambao wanamjua vizuri P-Funk Majani.
Yeah.
I mean, ambao wanamjua P-Funk Majani lakini hawajui P ina maana gani. Yaani pamoja na kuwa P ni po, lakini watu wanajifanya hawaelewi kwamba P ina maana gani.
P ina maana gani? Wakatutengenezea maana za kugesi.
Wakatutengenezea maana zake nyingi.
Sasa bwana, unaambiwa jana Idris Sultani aliweza kutoa baadhi ya maneno ambayo kwa upande wake yeye alikuwa anajaribu kuimagine, unajua anatengeneza imagination kwa namna ambavyo anamfahamu P-Funk Majani, namna ambavyo P-Funk Majani anareactigi kwenye mambo ambayo anakuwa hayapendi, basi wakatuletea maana ya P. Ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuzua sana taharuki kwa siku ya jana. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo aliandika Idris kuhusiana na neno P. Kitu gani ambacho naikumbuka by the way?
Idris kwanza aliposti vitu vingi jana baada ya zile videos.
Ndio.
Aliandika vitu vingi sana, lakini miongoni mwa jambo zuri ambalo unaweza kusema Idris
Ndio. Ndio.
aliandika kwamba Mara nyingi watu wanaishutumu mitandao kwa kuharibu watoto, lakini ikumbukwe watoto wengine wanafanya nini?
Ndio. Yeah. Wanaitumia vizuri.
Wanaitumia vizuri chini ya usimamizi wa wazazi wao, na wanafanya mambo makubwa, na mwisho wa siku wanakuwa inspiration hata kwa watu wazima, na maisha yanafanya nini?
Oh yeah. Wa wazazi wao. Yeah. Kabisa. Yanaendelea.
Yanaendelea.
Na nidokezee kwanza kwenye hilo.
Lakini akawa amerudi ya kwamba mtoto umleavyo, akawa ameweka tu ile huwa wanaita nini ile quotation, zile alama za kufungua semi na kufunga yani.
Ndio.
Akawa ameweka vile na kusema kwamba mtoto umleavyo.
Mtoto umleavyo. Na naweza ningesema kwamba pia sio tu mtoto umleavyo, ilikuwa ni kuna kitu ambacho nilikuwa najaribu kiangalia kwenye, kuna baadhi ya watu wanatumia mitandao ya kijamii wanafanikisha ndoto zao, wanafanikisha maisha yao. Nikawa nimeenda kwenye engo moja ya namna ambavyo watu wanafanikiwa. Kuna watu ambao sasa hivi, kuna moja kati ya habari ambayo iliwahi kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikizungumzia namna ambavyo kuna kijana wa Kitanzania anaishi Afrika Kusini, anatengeneza 200,000 kwa siku kutokana na teknolojia, na teknolojia yake alijifunza kutokea kwenye mitandao ya kijamii, kwamba anaangalia Marekani wanafanya nini, wana teknolojia gani, anaileta nchini Tanzania, anafanya kitu ambacho kinakuwa kina faida kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo kwa upande wa Idris Sultani anaposema kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, alikuwa yuko sahihi kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza. Kwa hiyo mimi pia namuunga mkono kwenye hilo jambo.
Na ukizungumzia pia kuhusu P Funk Majani, Idris bwana aliweza kuandika vitu vingi, lakini pia katika vitu ambavyo aliweza kuandika Bili ni kwamba yani mtu inakuwaje unaenda kumchokoza mtu ambaye mpaka leo katika ile P Funk hujui P ina maana gani? Na Bwana Rayvanny, Bwana Vanny Boy,
Ehe. Vanny Boy, Vanny Boy.
Bwana Vanny Boy anachokitafuta atakipata, kwa sababu mtu ambaye akichukua, yani akiwa anaipokea tu ile cupcake yake, yani akipewa cupcake anapokea huku amekunja ngumi.
Acha atakipata. Ndio. Amekunja.
Ni kitu ambacho kinaburudisha, unakula unaenjoy, lakini anakipokea huku amefanya nini?
Amekunja ngumi.
Amekunja ngumi.
Eh bwana.
Vipi kuhusu hili la mtoto wake itakuwaje? Na akawa amesema papasa, pangusa, pasua, sijui pasua kichwa, kipambana, sijui patachimbika.
No. Pambana patachimbika, yeah.
Akawa ametoa mambo mengi sana.
Maneno mengi.
Yes.
Labda nimwambie mwana Hasbiri kuhusiana na hilo. Unaposikia neno pambana, pasua, patachimbika, papasa, unakuwa unapata picha gani kwenye hilo? Pasua, pambana, papasa. Nimecheka niliposikia neno papasa. Anamaanisha kwamba P Funk Majani anafanyaje?
Hapana, yani kwenye namna, yani kupapasa anaweza kwa namna ambavyo labda ni mkorofi, anaweza akakuangalia kama huyu ni mdogo wangu, yani akakupapasa kipigo tu kidogo yani, lakini ukakisikilizia maumivu.
Noma. Bwana Zubiri ni bwana, ndio baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea sana. Idris Sultan akawa amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hilo. By the way, watu wana mitazamo mengi sana.
Lakini pia kuna kitu aliongea Idris, tunajua ni comedian,
Ni mtu wa matani mengi. Yeah.
mchekeshaji. Kwa hiyo akawa amesema Bwana Rayvanny alichokifanya leo, yani kikimkuta ndo atatoa ile sound yenyewe of Africa, ile sound of Africa yenyewe, ile yenyewe kabisa original ile.
Sound of Africa.
Kwa hiyo
Idris Sultan na matatizo. So ni moja kati ya vita ambavyo vimejitokeza, na by the way nadhani kwa kila mwana Harrisburg anategemea kusikia kile ambacho atakizungumza pia P Funk Majani, na kauli ya P Funk Majani ndio kitu ambacho pia mimi binafsi I'm just right here to hear atazungumza kitu gani, kwa sababu tunatambua kwamba pia ni mtu ambaye huwa sana hapendi masuala mitandaoni, yani miongoni mwa maproducer wa kitambo enzi hizo. P Funk Majani tunamuingiza kwenye list kama sehemu ya maproducer ambao wamefanya kazi muda mrefu, lakini pia wamekaa kwenye tasnia muda mrefu na bado wanaendelea kufanya kazi, lakini kwenye masuala mitandaoni huwa haipi sana airtime kwa sababu sio mtu wa kusikika mara kwa mara. Labda Miss Billion, kama una jambo kuhusiana na P Funk Majani.
honestly kama mzazi
Ndio, kama mzazi.
lazima imuume, Na itamuuma kwa sababu ataona, lakini pia inabidi akubaliane kuwa na matokeo kwamba mwanangu amekua.
Yeah, sure. Ameshakuwa mtoto wake.
Ehe, mtoto wangu amefanya nini? Amekua.
Amekuwa, yeah, sure.
Na sio tu kukua, ila mtoto wake ni star tayari.
Ni star tayari.
Na ni star sio tu kwa sababu ya hizi video. Ni star tangu mwanzo.
Ndio. Yeah.
Yaani Paula ni star tangu hivyo, tangu kitambo, kwa sababu amekuwa kwenye mikono ya nani?
Ya Kajala.
Ya stars.
Yeah.
Kwa sababu babake ni star, mama star, unategemea mtoto atakuwa nani? Ndio hivyo.
Atajua maarufu pia, yeah, sure.
Lakini pia ni mtu ambaye anapenda mitandao. Paula, yes, yeye kama yeye ni mtu ambaye anapenda ni mtu ambaye anapenda nini?
Binafsi yeye kama yeye. Na ni kitu ambacho pia Mange Kimambi alikidokezea
Mitandao.
mitandao, okay.
Kwa hiyo tunaweza tukamlaumu labda Kajala, lakini pia mtoto mwenyewe ni kitu ambacho anakipenda.
Anapenda.
Na mzazi unampa siku zote, mpe mwanao, mfatishe mwanao kila anachokipenda as long as havuki mipaka. Alikuwa anaposti vitu vyake, anacheza tennis, anafanya nini, lakini hakuwahi kufanya hivi vitu.
Yeah. Vitu vya kikubwa.
Imetokea, yes. Imetokea sasa, huwezi ukamshutumu mtu eti amefanya nini.
Yeah.
Na tuseme labda laiti kama angekuwa ameziposti Paula mwenyewe tungesema he, mtoto kavuka nini?
Ingekuwa ni rahisi, yeah.
Kavuka mipaka, lakini hajafanya yeye pia. Kwa hiyo mi nadhani itafika kipindi ataelewa kwamba nina watoto, tena sio watoto tu, ni watoto wa kike ambao ni wazuri kwa vyovyote vile, lazima watu wanawatamani, ehe, na vitu hivyo lazima vitakuja.
Ndio. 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 Mambo haya yataendelea. Yeah. Yeah. Bwana HAS_BILLION bwana, hicho ndo ambacho kinaendelea kwa social media platforms. Mambo yamekuwa ni mengi. Mimi kwa sababu kazi yangu nitahakikisha hakuna story ambayo inakupita. Kauli ya PFUNKMAJANI ndo kitu ambacho tunakitegemea pia, tunakisubiria pia. Ukipata nafasi ya kuongea naye pia tutasikiliza atasema nini. Nikwambie tu kwamba endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki, ili pia uendelee kuenjoy kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.